Habari za leo?
Salama bana, habari za jioni ndugu yangu.
Safi, niwapongeze kwanza kwa mapokezi ambayo yalikuwa bora, lakini pia mmefika hatimaye Singida.
Asante sana, na kwa kutumia fursa hii pia niwashukuru sana Wanasingida, wametupokea vizuri, hatukutegemea kabisa wala hatukutarajia tungepata mapokezi makubwa na ya heshima kama haya. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kweli, tunashukuru sana kwa niaba ya uongozi, kwa niaba ya management, lakini pia kwa niaba ya wachezaji wote. Hawakupata nafasi ya kufanya vizuri, lakini wamefurahi sana sana.
Sisi tuwashukuru, lakini kubwa zaidi ni mechi kubwa ambayo mmeweza kuiita kutoka kule Zambia, Zanaco. Sisi tuwapongeze pia. Una nini la kuambia mashabiki wa Singida kuelekea katika mechi hiyo na namna ambavyo utaratibu utakavyokuwa?
Sawa, ni kweli tuna mechi, ndio kilichotuleta haraka huku. Leo tumekuja tarehe 1, hatuna mpango wa kuja mapema, lakini tulipanga tukaona kutuwe na siku maalum ya kuweza kufanya mambo mengi kama timu na tukafikiri ni vyema tukafanyia nyumbani. Kwa hiyo mipango tumeipanga vizuri na kila kitu kinaenda sawa. Tutakuwa na mechi kubwa sana katika siku yetu maalum ambayo tutaita The Big Day. Itafanyikia hapa Namfua. Itakuwa ni siku maalum kwa ajili ya kuweza kujitambulisha sasa vizuri, kila kitu katika utaratibu mzuri, timu yetu kuna nani, nani ni nani, wachezaji wangapi ambao tumewasajili, ambao hatujawatambulisha basi tuwatambulishe, benchi la ufundi, mambo ya jezi, vitu vingi. Tuliona utaratibu mzuri zaidi ni kuwa na siku moja maalum, siku kubwa ambayo tunaweka mambo yote hapo. Kwa hiyo hayo ni hilo ndio lengo kubwa, lakini lengo la pili ndio hilo, tukasema tuweke burudani pia. Wameona tumesajili, wamesikia sikia huko, wamesikia sikia, lakini nataka kuona je, hii timu ambayo imesajiliwa na imeenda kwenye kambi huko Arusha ikoje ikoje. Kwa hiyo ikoje ikoje tutaenda kuijaribu na mechi ya kirafiki ambayo tutacheza na Zanaco. So kikubwa ni hivyo, tunaomba tu wajitokeze kwa wingi, waje hapa Namfua au Liti, uwanja sasa ambao tumeshajengwa vizuri sasa hivi, kuboresha kwa kiwango kizuri. Waje watazame burudani ya vijana hao, wametupokea vizuri, basi waje uwanjani tuweze kufurahi kwa pamoja.
Labda viingilio itakuwaje ama utakuja kutuarifu kesho ama siku nyingine kabla ya kesho?
Viingilio, matangazo yanapita. Viingilio ni shilingi 10,000. Ni shilingi 10,000 kwa mtu mmoja, na tumeweka kiingilio cha makusudi kabisa kwa sababu ya ukubwa wa tukio lenyewe, lakini pia na hamasa ambayo tumeipata kutoka kwa mashabiki. Wamesema haya, hii ni timu yetu, tunataka kuisupport kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo kama mmeandaa mechi, mmeandaa tukio zuri kama hiyo, wekeni viingilio ambavyo tukivitoa hata sisi tutajiona tumekuja kuisupport timu yetu. Kwa hiyo tumeweka viingilio ambavyo mashabiki wenyewe tumekuwa tukipokea simu nyingi wakitaka iwe ni siku kubwa kweli kweli, na ndio maana tukaita Big Day. So yes, kiingilio ni shilingi 10,000 na tukio zima litaanza saa 5 asubuhi. Patakuwa na mechi za utangulizi, patakuwa na burudani mbalimbali, vitu ni vingi, ndio maana tukaita Big Day, ni vitu vingi kweli kweli. Kwa watu wafike kwa kiingilio cha shilingi 10,000, watulie wale burudani asubuhi mpaka jioni.
Ni tarehe 6 hiyo. Ni tarehe 6.
Ni tarehe 4 Alhamisi ya kesho kutwa, tarehe 4 mwezi wa 8.
Tarehe 4. Ni tarehe 4. Ni tarehe 4 mwezi wa 8.
Na kwa bahati nzuri sana kwa tunafahamu tuna mashabiki wengi, wengine wako Singida, lakini wengine wako nje ya Singida, wako mbali, wangependa kufika, hawataweza kufika, lakini kuna wengine ni wana Singida ila kwa sasa hawapo Singida, naelewa, wapo maeneo mbalimbali kwa kwenye shughuli zao. Kwa kuona umuhimu huo, basi tukafikiri tuweke utaratibu mwingine kwa wale ambao watashindwa kufika uwanjani kwa sababu mbalimbali, basi wanaweza wakakaa kwenye TV zao nyumbani wakaangalia. Tukio litakuwa live, itarushwa mubashara moja kwa moja kwenye vituo vya televisheni ili watu na mashabiki wetu waweze kufurahi.
Hongera sana bwana. Mimi ni washukuru, lakini pia ikiwezekana tuongee vizuri basi hata hapa pia tuutangaze pia.
Hii kwa sababu tayari tuliweka utaratibu mapema na wenzetu wa Azam TV. Tuna makubaliano nayo, kwa hiyo waliamua kuichukua hiyo na wakairusha hivyo.
Okay.
Kuirusha kwa upande mwingine sidhani kama itafaa. Nadhani watu watazame tu, watazame kupitia Azam TV wapate burudani, wapate burudani.
Mimi bana nikushukuru sana bana, mara zote huwa sikuandaagi na kukurupusha, lakini unanipa ushirikiano. Nikushukuru sana ndugu yangu.
Asante sana ndugu yangu, asante sana, na nisaidie kuwasalimia bana mashabiki wetu, na kwa mara nyingine tena niseme tumefurahi sana sana, amekuwa mapokezi ya heshima kubwa sana hapa nyumbani. Kwa hiyo tunafaidika sana, wachezaji wamefurahi sana, walichoka, lakini yale mapokezi kidogo yaliwatia nguvu. Sasa hivi wanasema tukipata muda basi tukipenda kuonana na kupiga picha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wafike tarehe 4, kutakuwa na mambo mengi, wanaweza kupata bahati ya kupiga na picha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunawakaribisha.
Nikushukuru Hussein na nikutakie mapumziko mema. Shukrani sana.
Asante sana.